Akizungumza katika maonyesho ya 38 ya kimataifa ya biashara, Rais Kikwete amesema maonyesho ya mwaka huu yamekuwa na mpangilio mzuri na ubora umeongezeka pia.
Mpangilio mzuri wa uonyeshaji, ubora wa bidhaa umeongezeka, ufungashaji wa bidhaa nao umekuwa wa kisasa zaidi. Mimi nadhani tunapiga hatua ya matumaini, na tukienda hivi tutaweza kushindana, maana huwezi kwenda kuuza bidhaa kwenye matenga, wakati ule umepita. Na sasa bidhaa zinapakiwa vizuri kwenye vifungashio vizuri vinavyopendeza, ndipo mnaposhindana na watu. Kwa mimi nadhani inaonyesha kwamba tunaendelea kupiga hatua kwa maana ya bidhaa tunazozalisha nyingi sasa, ubora wake umeongezeka sana. Mimi nadhani ni jambo jema.
Nao baadhi ya washiriki wamesema kutokana na mwaka huu kuwa na washiriki wengi wa mataifa mbalimbali, wamejifunza mambo mengi kupitia mataifa hayo, huku wakiongeza kuwa soko la bidhaa zinazozalishwa ndani limekuwa.
Fursa hii ya Sabasaba imetusaidia sisi kuweza kujifunza. Kwa mfano kama mnavyofahamu hapa pana wageni kutoka nje, kuna Wajerumani, kuna Wajapani na wenyewe nao wanakuja na teknolojia mbalimbali. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuangalia zile teknolojia ambazo kwa kweli tunaweza tukapatna na hao wageni na kuweza kuzireplicate katika nchini hapa. Kwa
Tumemuonyesha shughuli mbalimbali zinazofanyika na mamlaka katika kuhamasisha uwekezaji katika maeneo maalum. Tumemuonyesha maeneo ambayo yapo hadi sasa, tumemuonyesha wawekezaji ambao hadi sasa, na amepata fursa ya kutembelea makampuni mbalimbali ambayo yako chini ya EPZ.
Baadhi ya wananchi waliokuwepo katika maonyesho hayo wameiomba serikali kupitia mamlaka husika kuendelea kuboresha maonyesho hayo ikiwa ni pamoja na kuongeza ubunifu zaidi.
Ushauri wetu kwa serikali ni kutoa huduma nzuri kwa wananchi tu ili wapate huduma zinazotakiwa, kama kuwawezesha kwenye vikundi waweze kupata maisha bora, kwa mfano kuendeleza vikundi vya kina mama hivi, vya vijana, wapate mikopo, fanya biashara hata kama waweze kufurahia fursa kama hizi zinazoonekana hapa kwenye maonyesho ya Sabasaba.
Kwa kweli ni mazuri, watu ni wengi ukilinganisha na mwaka jana, hasa ukizingatia kwamba siku ya kilele yenyewe bado. Ndio.
Ni maonyesho ya 38 ya kimataifa ya biashara yakiendelea jijini Dar es Salaam, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu ni unganisha uzalishaji na masoko. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, ni mimi Rehema Salim wa ITV.